أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا وإمامنا وقدوتنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يقربنا منك يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اجعل لنا كل صعب سهلا. آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na durusu alfajr, darsa zetu za alfajiri, na leo inshallah tutaendelea na darsa nyingine tukiachia mbali zile za Qur'an katika kitabu chetu ambacho tumekichagua vitabu viwili, Kaifa nataamalu maa alquran, vipi tuamiliane na Qur'ani, na pamoja kitabu chingine hichi cha adurusu alyawmiya min as-sunani wal ahkam ash-shar'iyya. Na katika durusu hizi ambazo za kila siku ambazo tunazisoma ni durusu au ni darsa za kila siku, lakini zinaambatana na masuala ya al-ahkam ash-shar'iyya, hukumu mbalimbali za kisheria. Na leo kwa mukhtasar inshallah tutazungumzia suala zima la tahadhari ambayo sisi Waislamu tunatakiwa tuichukue kuhusiana na vikao mbalimbali ambavyo tunakaa, au saa nyingine kama binadamu inabidi tukae, kwa sababu takriban mwanadamu anatakiwa anapitia katika vipengele mbalimbali. Kuna baadhi ya wakati anatakiwa akae katika vikao ambavyo saa nyingine hakusudii, lakini kutokana na mahitaji ya maisha yanampelekea afanye hivyo. Kwa hivyo kuna tahadhari ambazo wanazuoni au Uislamu kwa ujumla umetuletea tuzichukue, na tahadhari hizo ni kwa Waislamu sote, si kwa watu wa dini tu, isipokuwa kila mtu ambaye anajinasibisha na dini hii. Nakusudia si kwa mashehe tu, ila ni kwa kila mtu. Atahdhiru min almajalis allati la yudhkaru Allahu fiha, tahadhari mbalimbali ambazo tunatakiwa tuzichukue katika majalis, vikao, aidha offline au online, katika makundi, vikao au ndo groups hizo tuseme WhatsApp groups, Instagram au Facebook groups zozote. Tahadhari gani ambazo tunatakiwa sisi tuzichukue, hususan katika vikao ambavyo la yudhkaru Allahu fiha, Mwenyezi Mungu hatajwi. Tunapozungumza Mwenyezi Mungu hatajwi, ni kwamba dini yake Mwenyezi Mungu haizungumzwi wala sheria yake haizungumzwi. Yani kuna vikao tu vya aina tofauti tofauti. Haya, kwa hivyo tunatakiwa tuchukue tahadhari katika vikao ambavyo Mwenyezi Mungu hatutajwa na Uislamu hatutajwa na Qur'ani yake na wala hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazitatajwa. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu anatukumbusha katika suratu Qaf, anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Anasema kwamba sadaqallahu alazim, ma yalfidhu min qawlin, kwamba tamshi lolote halidondoki halitoki kwa kiumbe yoyote, illa ladayhi raqibun atid, ila anatakiwa mwanadamu huyu awe mwanamume au mwanamke afahamu kwamba anawachunga wawili, raqibun wa atidun, kwamba ana malaika wawili ambao wanafanya nini? Wanaandika au wanasajili yote ambayo atayasema, ambayo atakayotoka katika kinywa chake. Kwa hivyo binadamu anatakiwa lazima atahadhar. Kuna raqibun ambayo malaika ambaye anaandika yote mema ambayo tunayasema, alafu kuna atidun vile vile tuna malaika ambayo wa mkono wa kushoto ambayo anaandika mabaya yote ambayo mwanadamu atayatenda. Kwa hivyo hapa tupikia katika aya moja tu sura Qaf, Mwenyezi Mungu anatuambia lazima tujichunge, lazima mtu ajilinde yeye mwenyewe, muhasabatu an-nafs, popote atapokaa, popote atakapojaribu kujiingiza. Takriban baadhi ya vikao mtu huingizwa au magrupu mtu huingizwa, na kuna vingine tunajiingiza sisi wenyewe. Kwa Mwenyezi Mungu anasema lazima binadamu ajichunge kifikra, kimaneno, kimatendo, afahamu kwamba anawachunga wa aina mbili, japokuwa hajafungwa kamera, hakuna chip ambayo ameingizwa mwanadamu kwamba lazima atatembea. La, sisi chip yetu ni electronic chip ambayo sorry, ni chip ya kiungu, sio ya kielektronic ambayo sisi tushazoea mtu ili umlinde, labda umtilie kamera, umtilie chip katika sehemu yoyote ambayo anayo au nguo zake, no, au alipo yeye. La, Mwenyezi Mungu yeye hahitaji hizi chip. Sote tunazungumza kwamba Mwenyezi Mungu uwezo wake Tofauti na binadamu. Sisi tunaona na Mwenyezi Mungu anaona, lakini kuona kwetu sisi ni completely different. Sisi tunajua na Mwenyezi Mungu anajua, wa alimun bidhatihi wa basirun bidhatihi. Ya Mwenyezi Mungu anajijua yeye mwenyewe vipi anaona na vipi anafahamu. Sisi tunafahamu yale machache tu ambayo Mwenyezi Mungu ametutoholea, ametugaia, ametumagulia tu tuyafahamu basi, lakini hatufahamu yote, lakini Mwenyezi Mungu yeye anafahamu. Kwa hivyo mwanadamu atakuwa fahamu katika vikao, tufahamu sote kwamba tunakwenda sehemu tunakaa, lakini tunawachunga wa aina mbili. Isitoshe Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema katika hadithi amepokea Sayyidina Abu Hurairah, man qa'ada maq'adan, yote atakayekaa katika kikao au katika grupu au katika mjumuiko, lam yudhkaru Allahu fihi, ambayo yani lam yadhkuru Allah fihi au lam yudhkaru Allah, katika kikao ambayo hakumtaja Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe, hamkumbuki Mwenyezi Mungu, au kikao ambacho Mwenyezi Mungu hatajwi wala hakumbuki wala dini yake haikumbuki. Kanat alayhi min Allahi tiratan, manake huyu mtu huyu atakuwa atapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu nini? Atapata ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Yani kikao hicho Mwenyezi Mungu hatakuwa, he is not going to be pleased with, maana Mwenyezi Mungu hatakifurahia. Kwa hivyo atapata hasara kutoka kwa Mwenyezi Mungu, loss, kwa maana ya hasara. Kanat alayhi min Allahi tiratan, mtu huyu atapata nini? Nuksan, kwa maana hasara kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atamghadhibikia, hatakuwa, is not going to be pleased with, hatakuwa Mwenyezi Mungu hatamfurahia. Wa man ittaja'a madji'an, yule ambaye atakayelala sehemu la yadhkuru Allah au la yudhkaru Allah fihi, sehemu ambayo atalala au sehemu ambayo hamkumbuki Mwenyezi Mungu au sehemu ambayo haikumbuki Mwenyezi Mungu, kanat alayhi min Allah tiratan, basi mtu huyo atakuwa analala ilhali ya kuwa atasafa, atakuwa na safa, atapata mahangaiko juu ya kupata ghadhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atapata displeasure from Allah, maana Mwenyezi Mungu hatamfurahikia. What does this mean? Na hii hadithi hii inatufundisha ni kwamba mtu popote ambaye atajiingiza katika mazungumzo katika jumuiya, popote ulipo, kama sehemu hiyo wa umoja huo haupo katika kheri, takriban sisi tunajua kuna harakati mbalimbali zipo na zitaendelea kuwepo, nyingine zina faida, ni social activities. Kuna nyingine vikundi vya kijamii au ndo asasi za kiraia tunaita kwa lugha ya kisasa Kiswahili. Naam, asasi za kiraia zina faida nyingi, na sisi kama Waislamu siku zote tutakuwa tukae katika sehemu ambazo zenye kheri. Naam, kuna asasi chungu nzima zinazungumzia masuala ya health, masuala ya ku promote health or health promotion, mambo ya afya, mambo ya watoto, mambo ya haki za kina mama, mambo ya watu wazima vipi, masuala ya wazazi parenting, vipi tunaweza tukalea watoto, na kuna darasa, kuna mijumuiko ya kheri ya dini kama haya yetu na mengineyo, na yote katika sheria yanafaa. Lakini unapojiingiza katika sehemu ambayo mtu ikawa basi katika sehemu hiyo Mwenyezi Mungu hakumbuki wala hataji kabisa, ikawa hapo watu wanazungumza dunia tu kwa maana ile negative perspective, si kwa maana dunia kwa maana ya kuimarisha dunia, la kuimarisha dunia taban kama ni asasi ya raia, mna charity, mnashughulikia mayatima, that is part of deen. Mna organization inazungumzia haki za binadamu, that is part of deen. Lakini haki za binadamu katika in which perspective? Kwa sababu kuna wengine wanafanya masuala haya ya human rights lakini in a negative perspective. Human right wao wanaizungumza vingine, wakati sisi katika Uislamu human right imekwisha zungumzwa. Human right maanake kuwa empower watoto wawe hawana adabu, kwa maanake mtoto awe na power kuliko mzee wake, awe ana haki ya kwenda kumfunga mzee wake. Tuzungumze masuala ya abuse. If someone is getting abused, hata Uislamu umesema la, lazima yule mama mtu au yule mtoto aende akaripoti katika mamlaka husika. This is well known in Islam. Au mwanamke yule lazima aripoti katika authority. This is well known. Lakini sio tu na harakati ambazo tuseme hizi women rights ndio za harakati za kutafuta haki za watoto, haki za wanaume, wanawake, na hata hizo za wanaume siku hizi sizisikii kabisa, ambazo movement ambazo zitakuwa negatively, completely negative, zinawafanya watu sasa waanze kuwadharau waume zao, au waanze kuwadharau wanaume, au waanze kuwadharau watu wazima, au harakati za wanaume ambazo zianze kuwakandamiza wanawake, kwamba wanawake si chochote si chochote, ni kama properties tunamiliki. La, hizi majalis au vikundi vya aina hii vote katika Uislamu, Mtume anasema kanat alayhi min Allahi tiratan, Mwenyezi Mungu atawapa makemeo na ghadhabu za Mwenyezi Mungu.
Na wataishi katika discomfort and displeasure. Utawaona tu siku zote wanakwenda huku, watafanya ma conferences leo San Francisco, leo London, kesho New Delhi, lakini hakuna kitu, kwa sababu dini ya Mwenyezi Mungu itaendelea. Watafanikiwa kuwapotosha watu, hilo hatukatai, na wanaendelea, lakini wajue kwamba watapata nuksanun, watapata adhabu ya Mwenyezi Mungu na upungufu tu katika maisha yao, watapata tabu. Hicho ndicho ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia na anajitahadharisha, kwa sababu siku ya Kiyama tutaulizwa katika kila dakika na kila sekunde ambayo vipi tumeitumia. Wa anhu qala, na kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ay wa anhu an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkuru Allah fihi, hawatakaa watu katika mjumuiko kikao ambao hawamkumbuki Mwenyezi Mungu, hamtaji Mwenyezi Mungu, walam yusallu ala nabiyihim, na wala hatumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa kana alaihim tiratan, isipokuwa Mwenyezi Mungu, Mtume anasema isipokuwa kwa wao watapata nini? Ni hasira za Mwenyezi Mungu na hamaki za Mwenyezi Mungu na ghadhabu za Mwenyezi Mungu zitawashukia na hawatakuwa na msaada wake. Fa inshaa adhabahum, Mwenyezi Mungu akitaka atawaadhibu, atawatia kichapo tu kwa namna moja ama nyingine, atawakamata. Wa inshaa ghafara lahum, akitaka Mwenyezi Mungu atawasamehe. Mwenyezi Mungu ana khiari yake, hamna mtu, hamna kiumbe anaweza akapredict kwa mujibu wa hili basi Mungu atakuwa ashatusamehe. Huna uhakika kwa predict, kwa mujibu wa hili basi Mungu atatuadhibu hapa, lazima. Huna uhakika. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe yafalu ma yashau bihikmatihi wa yahkumu ma yuridu bihikmatihi, Mwenyezi Mungu afanya litakalo kwa hikma yake na anahukumu kwa hikma yake. Rawahu al-Imam at-Tirmidhi. An Ibn Umar, kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhu qala, Mwenyezi Mungu amwiradhi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tukthiru al-kalama bighairi dhikrillah, mtakapokaa katika mazungumzo yenu, katika mambo yenu, magrupu yenu haya, mnazungumza, mnapiga soga, mnapiga hadithi, mnapiga gumzo, sawa, lakini msije mkakithirisha maneno pasina kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumtaja Mwenyezi Mungu. Na hapa dhikrullah haikusudi kwamba lazima tena ndio tukusanyike tena tupige mayowe. Na dhikrullah ina maana pana. Dhikrullah, naam, part of it ni kutaja majina yake Allah, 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 ya Jalal. Lakini dhikrullah vile vile ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu na uwezo wake na kumshiba Mwenyezi Mungu katika kila kitu ambacho sisi tunakifanya, Kwa sababu utamkumbuka Mwenyezi Mungu katika kila kitu. Umeamka tu leo, mshukuru Mwenyezi Mungu, unasema alhamdulillah, jamani tumepata afya leo, tumkumbuke Mwenyezi Mungu kwa hii neema ya siha. Jamani, mpaka sasa hivi alhamdulillah tumepata amani. Dhikrullah, namkumbuka Mwenyezi Mungu, namtaja Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya amani ambayo Mwenyezi Mungu atuletea. Dhikrullah kwamba alhamdulillah umepata riziki, mtu unashukuru, watoto wako wanakwenda skuli, unamkumbuka Mwenyezi Mungu na unamshukuru Mwenyezi Mungu. Na vile vile unamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa kumsabih, ya Quddus, ya Mannan, ya Wahhab, ya Allah, ya Tawwab, ya Rahim, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Unaomba Mwenyezi Mungu atujalie atuweke katika mstari, ya Allahu biha, ya Allahu bihusnil khatim. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na mwisho mwema, kwa sababu kazaliwa Muislamu, sisi tunasema, na kaja ikatokea jambo labda mtu akaporochoka, wal iyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuepushe mbali. Haya, Mtume anatuhusia hapa, anatupa indhar, la tukthiru al-kalama bighairi dhikrillah, msije mkakithirisha soga na maneno pasina kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumtaja Mwenyezi Mungu. Fa inna kathrata al-kalami bighairi dhikrillah qaswata al-qalbi, kukumbuka au kuwa na maneno mingi ambayo hayatamkumbuka Mwenyezi Mungu, hayataambatanishwa na Mwenyezi Mungu, itapelekea mtu awe na moyo mchafu, qaswata alqalb, moyo mgumu na moyo mchafu. Hiyo inaitwa qaswata alqalb, moyo ambao hausemezeki, moyo ambao haukunjuki, umepinda huu. Kwa sababu Mungu hataji na mtume wake hataji, basi hapo zitatajwa nini? Zitatajwa mirengo tu ya wanasiasa au fikra mbalimbali za wanafalsafa ambao wamejaribu kuleta mambo ambayo mengine mazuri, mengine si mazuri, lakini ndio yamefuatwa duniani, au ku admire role models ambao si role models really, lakini ndio watu wanawachukulia tena kama waungu watu. Yani kuna watu wengine hatuzungumzi siasa isipokuwa lazima atajwe mtu fulani, lazima umtaje Mwalimu Nyerere, lazima umtaje Mahatma Gandhi. Yes, tunasema walikuwa na mchango mkubwa, lakini wao binadamu asabu wa akhtau, kuna mambo mengi wameyapatia, lazima tushukuru, na kuna mengine wameyakosea kabisa. Lakini tena Kuwa admire wao na wengineo, Nelson Mandela, wote tunawapenda, si kwamba hatuwapenda. Yes, tunawapenda, ni viongozi wetu, Dr. Martin Luther King na wote hao tunawapenda kwa sababu walikuwa ni freedom fighters kisiasa, lakini mtu kuwa admire hawa watu tena wakawafanya kwamba mazungumzo yetu yote sisi kwamba hatutaji isipokuwa wao, hicho sasa kitakuwa au katika mipira siku zote natoa tahadhari, ikiwa siku zote watu wanamtaja mtu fulani mchezaji, hiyo hicho kitu hakitakubalika. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema hii itapeleka nini? Kaswatul qalbi, mioyo yetu itakuwa imekuwa migumu, itakuwa hatupati, kwa sababu wale watu hawatupeleki kwa Mungu. Lakini tumtaje Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuitaje Qur'an, tutizame. Hakuna kitu ambacho utakifanya ambacho hakitapelekea moyo wako hautalainika. Lazima tu kizungumza uadilifu, mtaje kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-adala, watizame masahaba zake, Umar, Sayyidina Umar ibn al-Khattab, the pioneer of justice, vipi alihukumu Sayyidina Abu Bakr ibn Siddiq, Sayyidina Uthman. Njoo katika Khulafa ar-Rashidun, njoo katika zama nyingine za matabiin, atba'u tabi'in, njoo. Halafu hatusemi, hatukatai kwamba of course kuna role models wengi ambao wamekuja duniani ambao hata wengine si Waislamu ambao unaweza ukawazungumza katika kuhamasisha na kuonesha their legacies, kitu watu kama kina Nelson Mandela, the father of the nation, ni mtu ambaye kaacha legacy kubwa sana kutufundisha tolerance, uvumilivu wa hali ya juu. Mtu umefungwa na watu ambao walikuwa ni mabaguzi, apartheid regime kupita kiasi, halafu unatoka jela unaishi nao, unawaingiza katika serikali, halafu unaishi nao na unafunza umma kwamba haya uliotendewa wewe ulikuwa una power, yani katufunza kwamba he had the power and the authority to retaliate, Nelson Mandela, kwamba aliweza kuwafunga wengine akawaua kabisa, akawaweka, akawatocha. Lakini anasema katika kitabu chake A Long Walk to Freedom, safari ndefu mpaka tukafikia uhuru, anasema kwamba nilihisi kwamba sio sisi tu ambao tulikuwa oppressed, ambao tulitakiwa we needed to be rescued, even the oppressors needed to be rescued. Mpaka wale walikuwa wakitufanyia udhalili, wale madhalim, the white boys, pia wale walikuwa wanataka vile vile kuokolewa. Kwa hivyo ule uokozi kumbe walikuwa hawahitaji wale watu weusi, tunasema no, hata hawa oppressors, hawa madhalim pia wanataka kuokolewa. Ndio maana akaja na sera ile ya kwamba bora sasa yaliyopita si ndio ile tugange yajayo, kwamba hakutaka kufanya hiyo retaliation. Sasa tumejifunza kwa watu kama hawa na wengineo tu, alhamdulillah. Lakini tunasema katika majalis zetu, katika mitazamo, vikao vyetu, basi tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Haya, tumalize hadithi nyingine. An Ibn Umar radhiyallahu anhu, hii tumemaliza hapa. Fa inna kathrata alkalami bighairi dhikri llahi kaswata alqalbi, maneno mengi pasina kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumtaja Mwenyezi Mungu inaletea moyo wetu inakuwa ni migumu na michafu. Wa inna abada nnasi min Allahi alqalb alqasi, na watu ambao watakuwa mbali sana na Mwenyezi Mungu ni watu ambao wenye mioyo ya aina hii ambayo imeota kutu, michafu, ambayo haimkumbuki Mwenyezi Mungu. Nini maana yake? Annasu la budda lahum min majalisin yajtami'una wa yatahaddathuna fiha. Sheikh anasema lazim watu wapate majalis, wapate mikusanyiko, magurupu, wawe wanazungumza. Wa khairu hadhihi almajalis hiya almajalis allati yakunu fiha dhikru llahi subhanahu wa ta'ala, na bora katika mikusanyiko haya ni ambayo Mwenyezi Mungu atakumbukwa. Haya ndio mikusanyiko bora. Amma almajalis allati la yudhkaru fiha Allahu ta'ala, ama mikusanyiko ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa hatajwi, wala yusalla fiha ala nabiyihi fa innaha madhmumatun, au mikusanyiko ambayo watu hatumsalia Mtume, lazima watu wakumbuke kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo, ni amali. Baadhi ya wanazuoni wanasema ni kwamba on the day of judgment, siku ya Kiyama, wakati mtu atapokuja na mema yake mingi, halafu atakuwa amekuja na maovu takriban, basi fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, kwamba mema yetu, Mungu atukushe mbali, atakuwa shared with other people. Mtu ukimfanya hivi, basi utaambiwa amtolee 10 katika mema yake, 20 katika mema yake. Na ikiwa mtu tena ana haki za watu nyingi hajazitekeleza huko, ina maana wema wake ndo huyu almuflis anaitwa, utagaiwa, utakuwa shared kwa hawa watu mpaka utakuisha. Maana huyu kaja na mema mingi. Sasa kisha kwamba ushakuwa shared, ukimaliza tena fayurma fi jahannam, atafanya nini? Itabidi asukumwe, arembewe katika jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushe mbali.
Hapa baadhi ya wanazuoni wanasema isipokuwa amali moja, as-salatu wassalam ala nabi. Ikiwa mtu amekithirisha, alikuwa na utamaduni wa kumsalia mtume, huu wema wa kumsalia mtume huu hauwi shared. Subhanallah. Na hii kauli ni ina nguvu kwamba huu mema yake mingi yote yatakuwa shared, lakini salatu wassalam ala nabi ni very unique. Wema huu kumtakia kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam una ujira mkubwa sana usio na kifani, usio na mfano. Na hadithi ziko nyingi, akthiru bisalati wassalami alayya, mtume anasema kithirisheni kumsalia, fa inna salatakum alayya nuru lakum yawm alqiyama, siku ya kiyama hapatakuwa na nuru, lakini zile salawati zile, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi sallallahu alayhi. Ndio sizungumzi, sipigi kampeni watu wasome maulidi, nazungumza kumsalia mtume. Taban hata maulidi ukiyasoma vibaya itakuwa haramu, lakini ukiyasoma katika format ambayo inakubalika katika Uislamu na mazingira yake, basi utakuwa umeingia katika kundi la katika hawa ambao watakuwa wanamsalia mtume kwa wingi. Allahumma ja'alna minhum. Haya, kwa hivyo Sheikh anasema mikusanyiko haya fa innaha madhmumatun, haya yamekatazwa kabisa, hayafai. Hadhara minha an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa akhbara annaha yawm al-qiyama takunu naqsan ala ashabiha. Kwa hivyo mtume ametahadharisha na siku ya kiyama watu wa aina hii watapata nini? Upungufu wa kwamba hawatapata rehma za Mwenyezi Mungu, watapata adhabu za Mwenyezi Mungu. Haithu adha'u awqatahum, watakuwa wamepoteza tu time yao, fima la yanfa'uhum, kwa mambo ambayo hayatakuwa yananufaisha. Duniani wanaweza kuwa wanapata manufaa, wamepiga soga, wamefurahi, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni kitu ambacho cha kupoteza wakati, na tunakatazwa kupoteza wakati katika dini yetu ya Kiislamu. Wa akhbara annaha sababu liqaswati alqalb, na mambo haya yanapelekea mtu mioyo yetu ya mioyo migumu kabisa, mioyo michafu kabisa, ambayo mtu unakaa unamsemeza, unamwambia, lakini ilikuwaje mtu mzima yule na maarifa yake, bibi yule, bwana yule kaweza kufanya kitu kama hichi? Ndio, kwa sababu ashakuwa na kaswatul qalb, moyo mgumu. Mshairi mmoja Kiarabu anasema naqlu ljibali rawasi min amakiniha akhafu min raddi qalbin hina yansarif, yani kuling'oa jabali lililojikita katika sehemu yake, jabali, mlima, anasema ni akhafu, ni wepesi zaidi, akhafu min raddi qalbin, kuliko kurejesha moyo. Moyo ushakuingia kutu, ushakuwa na kaswatul qalbi, moyo mchafu huyu, kurejesha katika mstari, anasema akhafu min raddi qalbin hina yansarif, yani kuling'oa jabali ni wepesi zaidi kuliko kurejesha moyo unapoondoka katika kheri au katika kitu, katika jambo la maana. It's really really difficult. Ndio maana tunaulizana, kweli yule bwana anaweza kufanya mambo kama yale? Katoa hukumu ile, watu wamekufa, akafanya mambo haya, anaweza kufanya mambo haya, kumfanyia uchawi ile ndugu yake? Yes, kwa sababu moyo ndio ushaondoka, haupo, kwa sababu huyu mtu hana wa kumkumbusha, hamkumbuki Mungu, vikao vyake yeye ndio hivyo, masuala yake ya kidunia tu, basi biashara, basi mambo hayo, mipira, mambo yake ndio hayo, hataki mambo ya kheri. Kwa ufupi, kuna tahadhari kubwa. Haya, wa akhbara annaha sababu likaswati fala yalinu limaw'idhatin wala yastajibu litadhkir. Kwa hivyo huyu hata ukimkumbusha nini, la yalinu qalbuhu, maana moyo wake hawezi kulainika, hata umpe kheri, hata ona kama ni na wala ukumbusho hautafanya nini, hautamsaidia. Unaweza kusema bwana wewe tupande kwenye mimbar tuseme naye, na huyo wa kusemezwa ni mtu aina gani? What kind of heart does he or she possesses? This is the problem. Kuna watu ambayo nyoyo zao zishaitwa tena zishapata nini? Shapata kutu. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Uzungumza katika suratul Mutaffifin, kuna watu ambao mioyo yao tena inakuwa yashapindukia, yashapigwa chapa kwamba yashaota kutu, kwamba hawa kutokana ma kanu yaksibun. Mwenyezi Mungu anasema kutokana na mambo ambayo wameyatenda na vikao vyao na maneno yao na company ambazo wanajikeep nazo. Faida gani tumejifunza katika hadithi za leo hizi na somo la leo? Atarhibu min kathrati alkalami bighairi dhikrillahi, ni yani indhari watu wakae mbali na maneno ambayo ambayo yatakuwa si au mikusanyiko ambayo si ya Mwenyezi Mungu. Wujubu alhadhar min almajalis allati laysa fiha dhikrullahi walhirsu ala majalis aldhikr. Haya, na hapa ni tunafundishwa vile vile kwamba kuna ulazima watu wafanye nini? Wakae, wakusanyane au watafute mikusanyiko ya kheri na wajitahadhari katika mikusanyiko ambayo si ya kheri. Inna kathrata alkalami bighairi dhikrillahi min asbabi kaswati alqulub. Tufahamu kwamba maneno yote ambayo hayatamjumuisha Mwenyezi Mungu kwa namna moja, Mwenyezi Mungu atatupelekea Nyoyo zetu ziwe chafu, ziote kutu, kaswatul qalbi, mioyo iliyokunjika kabisa ambayo hayana kheri, mioyo ambayo hata uyasemeze vipi, hata uyasemeze vipi, hayataondoka wala hatakunjuka. Na hili ni kubwa sana jamani, labda tusilione dogo. Majalisul khairi au majalisul dhikr, hatusemi kwamba watu 24/7 wazungumze dawa kwa maana Qur'ani na mawaidha, la, kila kitu ni dini katika maisha yetu. Mtume wetu kila kitu ni dini, kulea watoto ni dini, na kila kitu ni dini, na kila kitu ni mtihani. Kwa hivyo lazima watu tukae katika mrengo ambayo mtu anapokaa lazima ajiulize, je, hapa nilipo mie pazuri, hapa nipo sawa? Hapa nilipo mie sibahatishi, kikundi hichi, marafiki hawa, watu hawa, umoja huu vipi? Lakini asiogope kwamba kukaa na watu, kujumuika na watu, asiogope kwa sababu haya ni sehemu ambayo ni tabiatul haya, ni katika part and parcel of our life. Lazima tukusanyike na watu na lazima tuwaathiri watu. Tunapokaa katika mikusanyiko hii tujue kwamba in one way or the other, aidha tutaathiriwa sisi au tutawaathiri watu. Kwa hivyo mtu katika grupu yote ambayo ataingia au ataingizwa, saa nyingine tunaingizwa katika magrupu haya. Ukikaa katika magrupu ambayo watu wanasema watu hawazungumzi mambo ya kumtaja Mungu wala harakati, mtu kakosea tu basi anashambuliwa au vitu, na ukatolerate mambo haya, tuseme watu washambulie watu, basi utatolerate, manake utavumilia mingi na mwisho utaona ya kawaida. Ndo matatizo hayo ya mambo ya Ibilisi. Mara ya kwanza anapokuvuta katika kitu hakuvuti moja kwa moja, anakupelekea kwanza kile kitu unaingia unakikaribia, baadaye unakuwa pamoja nao, baadaye una normalize, wanaita normalization of evil. Alafu mtu anakuja anafanya uasi mbele yako au anakusemea uovu mbele yako, hata kumkemea unakuwa kidogo huwezi, hata kumkumbusha, siwezi kumkemea, unaweza hata kumkumbusha, unaona it's normal, it's okay, it's none of my business. Ukisha kufika katika stage hiyo, kwa hakika Mwenyezi Mungu atuepushe mbali na kuwataza mtu Ibilisi anakuwa ashakupata, kwa sababu ushakuwa usha tolerate hivyo, mwisho unaona it's okay. Now another phase will be sasa Ibilisi, Mungu atuepushe mbali, anakuja anakuchochea sasa, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas. Mwenyezi Mungu anasema huyu ndio he whispers, manake ananong'ona huyu, si ndio? Kul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas. Ndio maana tunapokuwa tusome hizi min sharri alwaswasi alkhannas, kutokana na evil au shari ya nani? The whisper, the evil whisperer, manake huyu ananong'ona shari tu, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ambaye ananong'ona katika vifua vya watu, min aljinnati wan, tena ananong'ona, ananong'oneza majini pamoja na watu. Huyu ni Iblis au ash-shaytan al-la'in la'natullahi alayhi. Kwa hivyo tuwe very careful jamani, tuwe very careful na mikusanyiko yetu ambayo tunafanya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran.